Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Lucia, nawapenda katika Mungu anayependa sana kuishi ndani ya watu. Nawapenda kupitia yeye. Niko hapa niseme na kanisa ya kwamba Mungu aliyetuumba, Mungu aliyetufanya tukae chini ya jua, anapenda kukaa ndani yetu. Anapenda kukaa ndani yetu. Ni kweli ni Mungu wa mbinguni, lakini makao yake ni ndani yetu. Na ndio maana akasema kwenye kitabu cha Wakolosai 3:16, neno langu likae kwa wingi ndani yenu. Neno ni yeye mwenyewe Mungu. Neno lake ni yeye mwenyewe huyo Mungu wa mbinguni. Kufuatana na hayo maandiko yanaeleza, inajulisha kabisa ya kwamba anataka kukaa ndani yetu. Anataka kujidhihirisha kwetu. Ukisoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 21, anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Mimi na Baba tutaingia ndani yake, tujidhihirishe kwake. Mungu anataka kujidhihirisha kwetu. Mungu anataka kuonekana kwetu. Mungu anataka kuwa wazi katika maisha yetu. Mimi mtumishi wa Mungu Lucia nimemwona amejidhihirisha ndani yangu. Nimemwona katika maisha yangu. Natamani na wewe muhofu Mungu aliye ndani yako. Muogope Mungu aliye ndani yako. Usimwogope Mungu wa mbinguni. Usimhofu Mungu wa mbinguni. Muhofu Mungu aliye ndani yako. Muogope Mungu aliye ndani yako. Leo watu wameokoka, dhambi nyingi wanazifanya, uasi mwingi, matusi katika vinywa vyao, madharau, mabezo, wivu, viburi, kwa sababu wanamwabudu wa mbinguni. Laiti wangejua Mungu anapenda kukaa ndani yao, wasingefanya hayo yote niliyoyasema, kwa sababu wangekuwa na hofu. Mungu yuko ndani yangu. Mungu anatembea na mimi. Mungu analala na mimi. Mungu anaishi na mimi. Wasingetenda dhambi. Lakini kwa sababu akili yao na mawazo yao na ufahamu wao, eti Mungu wa mbinguni. Ndiyo ni wa mbinguni, lakini makao yake ni ndani ya wanadamu. Makao yake ni ndani ya wanadamu. Nimemwona anaishi ndani yangu. Anamiliki, anatawala. Yeye ni Mungu anayeokoa. Yeye ni Mungu anayeponya. Yeye ni Mungu anayeinua. Hata kuinua wa mbinguni, akae ndani yako akuinue. Akufutie hizo aibu. Mche Mungu akiwa ndani yako. Akuondolea hayo madeni. Akuondolee hizo dharau. Usipende kusema na mwabudu wa mbinguni. Mwabudu Mungu aliye ndani yako. Mimi huwa naongea na watu wangu ambao Mungu amenipa, wanafuata kile nilichokibeba, ambaye ni Mungu mwenyewe huyu nayesema wa mbinguni. Huwa nawaambia ya kwamba mwabuduni Mungu akiwa ndani yenu. Nawaambia kabisa, niko serious. Nawaambiaga jifunzeni kumhofu Mungu aliye ndani yenu, sio wa mbinguni. Mungu wa mbinguni anatafuta makao ndani yetu. Nawaambia siku zote, kwa sababu nilivyomhofu Mungu aliye ndani yangu, nimemuona. Mhofu Mungu aliye ndani yako, huyo mtu aliyeokoka, huyo huyo Yesu nayemsema mhofu, anapenda kukaa ndani yako. Acha viburi hivyo, acha dharau hizo, acha majivuno hayo. Mhofu Mungu aliye ndani yako. Mungu anafanya kazi na watu. Sasa mkisema wa mbinguni, anakujeje kufanya kazi na wewe? Yuko ndani yako. Mhofu, mheshimu, mpe heshima zake, mtukuze katika maisha yako ili aweze kufanya kazi na wewe. Watu wamekuzunguka wana shida, wanategemea Mungu aliye ndani yako. Wanategemea huyo Mungu ambaye unakimbia kimbia naye siku zote na umebeba na Biblia, lakini hakuna kinachoendelea. Mmebaki na Bwana Yesu asifiwe ya mdomoni, hakuna Mungu ndani yenu. Mnanichekesha.
Mnanichekesha walokole. Mnanishangaza. Mwabudu Mungu aliye ndani yako. Aonekane, ajulikane kwamba yeye ni Mungu anakaa ndani ya watu. Leo mmekuwa washamba. Eti Mungu wa Lucia sio Mungu. Amejidhihirisha Bwana. Na ndio maana mmejaribu kupinga, imeshindikana. Amebaki kuwa Mungu, ameenea, ametawala na miliki. Yeye ndiye Mungu. Miungu yote inainama mbele yake. Nani ashindane na Mungu aliye ndani ya Lucia? Nani ashindane? Nani ashindane? Wako wapi adui zangu? Wako wapi waliosema Mungu wa Lucia sio Mungu? Wako wapi waliosema mnamwabudu mtu? Mungu anakaa ndani ya mtu na ataabudiwa ndani ya mtu, kwa sababu ndio makao ya Mungu. Ukimpenda Mungu lazima idhihirishe kwako. Ndio maana kitabu cha Mithali 8 mstari wa 17 anasema nawapenda wale wanipendao. Mungu anapenda wanaompenda. Na anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Mtafute Mungu aliye ndani yako kwa bidii, sio kutafuta wa mbinguni. Si umeokoka wewe? Si ulimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi na ukakiri kwa kinywa chako akaingia ndani yako? Unaanzaje tena kumwabudu wa mbinguni? Mwabudu Mungu aliyeingia ndani yako siku ile umeokoka. Yuko huko ndani, anatafuta maabudu kupitia kinywa chako. Shida hujielewi, unasema wa mbinguni. Mwabudu aliye ndani yako. Jamani, Mungu anapenda kukaa ndani yetu. Makao ya Mungu, maskani ya Mungu ni mimi na wewe. Mdhihirishe Mungu wako. Jitahidi, acha dhambi, acha uongo, acha uzinzi, acha umbea, acha kupinga pinga vitu ambavyo ni halisia. Utaaibika. Utaaibika, utaaibika, utaaibika. Jifunze kuamini. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Neno la Kristo unasikia huko popote ulipo, lakini unashindwa kuamini. Ni hasara kwako. Ni hasara kwako. Muamini Mungu aliye ndani yako. Yuko Mungu ndani yako. Unaishia tu kusema na mimi nina Mungu, na mimi nina Mungu. Yuko wapi? Mbona haonekani? Si uangalizie hata wa wenzio aliyeonekana. Muamini hata wa wenzio. Muamini hata wa wenzio. Mkulima akiona jembe lake halikati, anaenda kuazima la jirani ili akalime kwa sana shambani kwake. Lakini walokole wamekuwa washamba, wamekuwa na wivu. Eti na mimi nina Mungu. Una Mungu sasa yuko wapi? Yuko wapi? Biblia inasema watu hawawashi taa wakaweka chini ya meza, bali huweka juu ya meza iwangaze watu wote. Mbona Mungu wako haangazi? Yuko wapi Mungu wako? Acha kujivuna. Biblia inasema msinie makuu. Acha kujivuna. Siku zote ukae unajua ya kwamba kuna watu watakupita tu katika maisha, watakupita katika huduma, watakupita katika biashara, watakupita katika ndoa, watakupita. Kaa unajua hicho kitu. Najifunze kuheshimu aliyefanikiwa ili na wewe uweze kufanikiwa, kwa sababu mbele za Mungu tumepanga foleni kufanikiwa. Acha kudharau mafanikio ya wenzio. Mungu akusaidie sana. Ila nakushauri mwabudu Mungu aliye ndani yako. Mhofu yuko ndani yako. Mhofu. Wote tulisemaga wa mbinguni akitusaidia, tukabaki tunatia huruma, tumechoka, tumechakaa. Lakini tulivyogundua Mungu anakaa ndani yetu, ndo sisi hapa tumeinuliwa. Tuko hapa tumeinuliwa na Mungu, sio na mwanadamu. Mwanadamu hawezi kumuinua mtu hata siku moja. Mungu ndiye anayeinua na kushusha. Nikutakie safari njema ya wokovu. Mtafute Mungu aliye ndani yako. Mtafute Mungu aliye ndani yako. Unachelewa kusema wa mbinguni. Huyo wa mbinguni nimesema hivi, anataka kukaa ndani yetu. Biblia inasema atakaa ndani yetu, atafanya makao na atajidhihirisha. Nimemwona amejidhihirisha akiwa ndani yangu. Ameonekana, watu wanajua, wanaelewa. Kama hujui wewe, ninachokuambia, kuzimu inajua Lucia na Mungu. Wachawi wanajua Lucia na Mungu. Miungu inajua Lucia na Mungu. Falme za falme zinajua Mungu na Mungu, Lucia na Mungu. Sijui wewe unachelewa. Bwana ama Bwana Zinajua Lucia na Mungu. Na ni wakati wangu na Mungu wangu, ni nyakati zangu na Mungu wangu, kama ambavyo zilikuwa nyakati za kina Elia, zilikuwa nyakati za kina Danieli, zilikuwa nyakati za kina Musa, zilikuwa nyakati za wakina Ibrahimu. Sinione hivi, ni uzao wa Abraham. Na Biblia inasema kama ninyi ni uzao wa Abraham, basi ninyi ni warithi pamoja na Mungu. Nimekutana naye. Asante sana. Nikutakie safari ya wokovu njema. Maana wokovu ni gharama. Hey, watu wanasema wameokoka alafu wanakataa kutukana. Wanasema wameokoka alafu wanakataa kudharauliwa. Wanasema wameokoka alafu hawataki kuchukiwa. Hawataki kufukuzwa, hawataki kutengwa. Pole sana, hautamuona Mungu wa mbinguni unayesema ukikwepa hivyo vigezo. Katika Mungu ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni. Unaweza kusoma Isaya. Unaweza kusoma Isaya 28 na mstari wa 12. Ndani ya kanuni za Mungu kuna raha. Ndani ya amri za Mungu kuna furaha, kuna kuinuliwa, kuna kutetewa, kuna kushindaniwa. Usifanye mchezo. Ndani ya kanuni za Mungu kuna kuimarishwa, kuna kufanywa shujaa. Hata kama ulikuwa mnyonge, unafanyika imara, unafanyika shujaa, unafanyika msaada. Mwabudu Mungu aliye ndani yako. Eti na mwabudu wa mbinguni. Hey, pole sana. Ni kweli ni wa mbinguni, lakini makao. Na ndio maana akasema mtanijengea nyumba ya namna gani? Mtakayonijengea. Nyumba ya namna gani mtakayonijengea? Tumejenga majengo makubwa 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 makubwa. Nikwambie sasa hakai humo. Hakai humo.